Niwe naomba wingu leo linashuka. Na wakati mwingine shetani anaweza akawa anakusemesha kwamba kwa kweli siku hizi umeanguka. Yaani zamani ulikuwa unazama, ona siku hizi unaomba mkavu. My dear, hata njia ya kwenda kuzama imepita kwenye mkavu. Huwezi ukasema unaenda kuzama baharini bila kwanza kupita kwenye ufukwe mrefu ndio ukaanze kugusa hata maji. Bwana asifiwe. Kama unaishiji kule vilindini kule aketie mahali pasiri pake juu, wewe utazama kirahisi. Lakini kama unaishiji huku nchi kavu, lazima kwanza upite kwenye mchanga kwa muda mrefu ndio utaenda kuzama. Bwana asifiwe. Lakini kama utakuwa unaishia tu pale kwenye mchanga na shetani kutuambia maombi nayoomba ni kama yanogi, ona leo Bwana maombi yako leo hayajawa na upako kama ulivyozoea. Hapana my dear. Yaani kuna wakati unakuwa unaomba si kana kwamba wewe hautaki kuomba, lakini unakuwa unaomba kana kwamba unajiburudisha hivi, ila ndo unaomba. Yesu asifiwe. Kwa watu wa rohoni wao, hata mimi mwenyewe kuna wakati wanahubiri kwamba unapopata nafasi ya kuomba tumia nguvu zote, lakini sio kila wakati utaweza kutumia hizo nguvu. Kuna wakati utaona ni kama kila kitu hakitoi ushirikiano. Wakati ule pia omba, isiweko sauti nayo kwambia hayo maombi nayoomba yenyewe hayana maana. Omba tu, yaani omba uwe tu kama mtu fulani unayetaja Yesu ambaye haujui aliko. Ukiendelea kufanya vile kwa muda mrefu, yani zisiweko tu sauti zitakazokuambia ondoka kafanye kile. Endelea kuomba vile vile, saa la kwanza likatike, saa la pili likatike, unaitaka tu Yesu kiutani utani vile vile, utaona wingu na hali inaendelea pale imebadilika. Bwana asifiwe. Ndio mara kadhaa tu mimi nishai kuja hata humu, yaani unaona unaona tu, yani usikii kuomba, hata unaita mara mbili mara tatu, unajaribu kujiangalia. Unajua pia hapa migomba, nyumba za watu zinaonekana, kwa hiyo unajaribu kuangalia, unajua na hivi mimi kweli nitakuwa timamu kweli? Ngoja nijaribu leo kuziita hata Yesu mbili tatu tu. Au wakati mwingine sasa unajikuta hata kama ni kama mtu fulani ambaye umetokwa na akili au umeishiwa kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nawahakikishieni wapendwa, tutakutanika kwenye hizi ibada, tutahubiriana mambo mengi. Amen. Tutahubiriana title nyingi nzito, lakini tukishindwa msingi wa kwanza, hata wakuweza tu kuomba, inawezekana kwamba katika kuhubiriana title nzito hizo hizo bado hata wokovu wenyewe tusiendelee nao, kwa sababu nakuhakikishia kunavyokuwa kuna vitu kwenye maisha yetu havijakaa sawa, hakuna Mungu unaweza kumwabudu.
Kweli.
Na utajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na huyo Mungu, na hatimaye miongoni mwa jibu litakalokuja ni Mungu atakuwa hayupo. Bwana.